Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Mpiruka, kwa wale wana CCM lakini ambao sio wana CCM, ambao wametupatia kura za ndio Chama cha Mapinduzi, hatimaye tukaweza kushinda kwa nafasi zote kuanzia vijiji, serikali, vitongoji na hatimaye leo tunafurahi pamoja. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna asiyefahamu kwamba mimi ni diwani viti maalum, lakini jinsi yangu ni mwanamke. Sisi kama wanawake tulikuwa na jambo letu kuhakikisha wanawake wanaingia kwenye vyombo vya maamuzi. Yaani sio tu mwanamke awe mjumbe wa serikali ya kijiji kupitia kundi maalum la wanawake, bali wanawake waombe kwenye kundi lile mchanganyiko, lakini wanawake wajitokeze kuomba nafasi za wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Sasa kwa kata ya Mpiruka tuna kila sababu ya sisi kama wanawake, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, lakini pia kuwashukuru wananchi wote kwa kutupa dhamana sisi kama wanawake. CCM oye! Kata ya Mpiruka tuna vitongoji 14. Katika vitongoji 14 wanawake 9 walithubutu kuomba nafasi za vitongoji, lakini kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya wananchi wa kata ya Mpiruka mukapiga kura za ndio kwa wanawake hawa. Jamani, ninasema asanteni sana kwa kutuamini wanawake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sio hivyo tu, ukichukua serikali za vijiji zote 4, maana yake tulikuwa na wajumbe wa serikali ya kijiji 100, kwa kila kijiji wajumbe 25. Nimepitia takwimu, tayari tuna wajumbe wanawake kwa ujumla wao wako 53 kati ya wale 100. Wanawake tumepiga hatua kubwa. Wanawake oye! Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme leo sio siku ya kuongea sana, leo ni siku ya kufurahi. Lakini tunafurahi kuona mmetuamini wanawake kutupa dhamana, na sisi tuseme kama wanawake hatutowaangusha. Kama leo tunaye rais mwanamke anafanya kazi vizuri na kila mtu anaona kazi anazozifanya, na sisi kupitia nyayo hizo ninaamini wanawake hawa ambao mmewapa dhamana watafanya kazi sawasawa na kile mnachokitarajia. CCM oye! Ninachowaomba wanawake wenzangu, mmepewa dhamana na wananchi hao wa kata ya Mpiruka, wamewapa heshima kubwa. Twendeni tukawatendee haki wapiga kura ambao wametuchagua.
Wanawake nitawasimamia kwa kazi mbalimbali, hususani mambo ya maji. Tainuka maji Zurura kupitia kitongojini kwangu, akina mama tusitabike maji ya kwenda mbali, tutulie ndoo kichwani. Kwa hiyo nitasimamia akina mama tusipate shida mambo ya maji. Kwanza nawaambia kabisa akina mama tusiogope, sisi tunaweza. Rais wetu mwanamke, na sisi kwenye uongozi wanawake, kwa hiyo sisi tunaweza kwa kila kitu tunaweza.
Kuwapitia nyumba hadi nyumba, kuwasihi, kuwaomba ili tuwe bega kwa bega, tushirikiane, kwa sababu mimi peke yangu sitaweza. Nikishirikiana na wenzangu kwetu tutaweza kuijenga ile zahanati. Ninachowaambia wananchi kitongoji kwangu, nitajitahidi kwa kila hali na mali, bega kwa bega, kichwa kwa kichwa, mguu kwa mguu, la usiku la mchana, nitajitahidi tushirikiane. Sana.